Sasa wewe swala la Yanga kumfunga Simba hadi unatunza clip au unasubiri labda clip ya few moments later. Bwana, sisi kumfunga Simba ni jadi yetu na ni hadhi yetu na ni mwembe wetu wa nyumbani. Muda wote tunatikisa tunakula maembe. Sasa leo niwaone wachambuzi kule Instagram waandike Yanga ina mpira mgumu, kocha wa Yanga hana CV za kufundisha Yanga, Yanga ndo timu yake ya kwanza kuifundisha. Yaani abarikiwe sana Mudathiri, abarikiwe sana Shekani, abarikiwe sana Zimbwe Junior Shabalala, kwa sababu kuelekea kwenye hii dabi tungeoga kila aina ya matusi. Lakini sasa hizi hii kuelekea dabi, mchambuzi ukijaribu kuichambua Yanga ukikumbuka JKT amekufa tano, unarudi kuwa na nidhamu katika uchambuzi wako. Najua waliokengeuka hapo ni wengi, lakini mwisho wa siku Yanga ni kubwa, na kama JKT alikuwa anang'ang'ania msimu huu kwenye msimamo, wote ni mashahidi. JKT akishuka mechi inayokuja JKT amepanda. Sasa Yanga tumeshamtoa JKT juu kwenye msimamo. Kama uku screenshot msimamo wa ligi kuu ya Tanzania wakati JKT anapanda na kushuka, over my dead body, sioni uki screenshot sehemu nyingine. Mbona umesikia over my dead body umecheka? Kwa nini umecheka?
Wewe una tatizo lako.
Tatizo lipi? Na huyu unaona kacheka au kuna kauli ya utata utata?
Hamna, huko sawa.
Mimi siyafahamu, sitokei tawi.
Kwenu Rombo kwa
Mimi sitokei tawi la Salamanda, kwa hiyo sina mamlaka ya kuliongelea hilo tawi. Mimi naongelea tawi langu la Yanga ni beaten. Kwa hiyo hiyo over my dead body isikushtue. Jamani, JKT ashashushwa juu kwenye msimamo. Ni either urudi nyuma kwenye peji ya Azam TV ukaangalia wakati timu yako iko juu kwenye msimamo. Yanga hatushuki tena, na juu kuna baridi na Zanzibar tunaenda kuongeza mpaka theluji. Ukikaribia tu kutufikia unakutana na barafu kabla ya kukutana na sisi Wandewa. Depo match after match after match. Yaani hata ukileta leo timu yako ligi kuu, Depo akiwa uwanjani, hata kama ina odds ya 4.5, mpe Depo anafunga mechi yote ya ligi kuu. Mwanaume Depo.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.